Vipi mwanamichezo, karibu sana tuzungumze yale yote yanayohusiana na michezo kutokea huku Moshba. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumfuata mwalimu wa Yanga kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania, lakini nimeona sio mbaya nikipita hapa kijiweni kwenye magazeti kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa na vilabu viwili hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Simba na Yanga. Mengi sana naenda kuzungumza, twende tukawasikilize. Naitwa Marasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Inos Town.
Yaani huyu hajaja bahati mbaya Afrika, amekuja kwa ajili ya kuja kuikomboa. Ndio maana alivyokuja Tanzania watu walikesha kama Masia anavyokuja. Watu walikesha. Si umeelewa? Kwa huyu Aziz Ki ashawahi kupiga penalti kwa kichwa.
Penalti kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Kuna mambo mengine mtu anaweza unaongea kama nani, kama mwana sport.
So mimi ni mwalimu, asante sana.
Penalti kwa kichwa imetokea wapi?
Penalti akiwa ASEC Mimosas. Sawa? Wakampa penalti. Akasema hii penalti hii siwezi kupiga kwa mguu. Akaamua kupiga kwa kichwa hivi goli. Huyu mwanaume. Huyu umesikia, huyu sasa, huyu umesikia, huyu ndo piramidi walikuwa wanamtaka. Waliweka bilioni 3. Mo Dewji sasa hivi hata leo ameposti. Amesema Simba Simba itaniua. Umenipata? Kama leo umeangalia katika Instagram yake.
Sio kuiongoza kwa hasara.
Simba Simba itaniua.
Kuongoza kwa sasa kashazungumza hiyo. Yaani hiyo pita na nini na kadhalika, ndio?
Asikia, neno Simba Simba itaniua ina maana nani kumuua mtu kwa uzuri kwamba bwana umekuwa mzuri zaidi mwanangu utaniua. Yaani uzuri utaniua
Kwa uzuri umesikia? Umesikia anazungumza, umesikia? Huyu anazungumza jambo zuri.
dada, utaniua dada utaniua wewe mzuri zaidi utaniua.
Kwa uzuri umesikia? Kwa uzuri umesikia? Umesikia? Kwa uzuri huu ambao Simba, kwa uzuri huu ambao Simba
Utaniua dada. Wewe mzuri utaniua, nitakufa kwa ajili yako.
huyu amezungumza jambo zuri. Mo amesema Simba itamuua, si ndio?
Hey, nitakufa, utaniua.
Kwa uzuri ambao Simba msimu huu ambao umekosa ngao jamii, imekosa ligi kuu, imekosa FA na amepigwa nje ndani na Yanga.
Usajili Simba kazungumza lini? Kazungumza jana.
Leo bwana.
Kazungumza leo.
Leo
Hivi mchezaji gani wa Simba ambaye ameongelewa sana kama Okra, eh? Okra ana uwezo gani ambavyo mmemtazama nyie?
Wachezaji wa Simba wote ni wazuri. Mfano nikupe mfano, sio Okra.
umeulizwa
Okra, usajili wa Okra.
Naomba nimjibie.
Usajili mzuri katika Simba ni
Kaulizwa huyu,
usajili mzuri ambao Simba ameufanya, ambao yani umeongelewa sana, sio wa Okra, wa Kiombo.
Sasa ngoja aongee huyu. Ngoja aongee huyu.
Unamzungumzaje Kiombo?
Wananiogopa hawa.
Kiombo
Toa mic mimi wananiogopa.
ni mchezaji ambao tunamdharau.
Wewe una kipele.
Ambao wanamdharau hawa.
Sasa una kipele. Yaani wewe una kipele.
Wanamdharau.
Wananiogopa.
Lakini wajue kwamba Kiombo ni mchezaji ambao atafanya kitu kibaya. Mbona? Waelewe kama Kiombo atafanya kitu kibaya. Wapate kukumbuka kwamba wachezaji wazao wamefanya kitu gani hapa Tanzania kuliko wageni ambao wanaongelea sana kina Aziz Ki. Umeona? Haya, Kiombo kafanya kitu gani ambacho wanambeza?
Dada samahani. Dada samahani. Ngoja usinibonyeze, acha niongee. Najua wewe unakosa confidence ukiongea na mimi. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Dada, Habibu Kiombo ni mchezaji pekee mwenye rekodi kuliko mchezaji yoyote aliyosajiliwa Yanga.
Yeah.
Habibu Kiombo amecheza mechi 12 Mbeya Kwanza, ana magoli 6, umenielewa? Ana magoli 6, ana assist 1. Jumla ya wastani wa magoli 7. Kuna mchezaji anaitwa Bigirimana amesajiliwa Yanga, ana mechi 141 na magoli 3. Madai yao ni kiungo mkabaji. Mzamiru Yasini hajafikisha mechi 90 Simba Sports Club, lakini ana magoli zaidi ya 30. Kama unabisha ingia kwenye rekodi, mwangalie Mkude, hata huyo Mkude unaomzungumza ana magoli zaidi ya 15 au 20 na ana mechi.
Kule bwana Mkude mtaji 15 20. Umesikia? Mkude katika mechi 3000 ana magoli 5. Unajua vitu vingine, umesikia?
Hakuna mchezaji amecheza mechi 3000.
Umesikia? Umesikia? Umesikia?
Ronaldo mwenyewe hana mechi 3000.
Ngalo Kante, umesikia? Umeona N'Golo Kante yule?
Ronaldo mwenyewe, Ronaldo amecheza mechi nyingi, hana mechi 3000.
Umeona N'Golo Kante? Wewe Mkude mimi Mkude nimesoma naye, wewe Mkude unamjua?
Huyu ni porojo. Huyu ni porojo.
Mkude mimi nimesoma naye Kawamba pale namfahamu.
Huyu ni porojo.
Mechi 3000 tongea Mkude amecheza mechi 3000 za ushindani.
Umenielewa?
Huyu anamjua Mkude kuliko mimi.
Huyu ni
Mimi
3000 mechi hizo
porojo.
nimesoma naye Mkude, unamjua Mkude kuliko mimi?
Umesoma naye wapi wewe?
umesoma naye wapi?
Kawamba pale tumesoma naye form 4 tumemaliza naye.
Umesoma naye wapi wewe?
Wewe unamjua Mkude?
Wapi?
Kawamba pale.
Kawambo ya wapi?
Unapajua kwanza pajui? Unapajua Kinondoni?
Umesoma naye darasa la ngapi wakati wewe unasoma naye?
Na form 4 tumemaliza naye.
Alikuwa anashika nafasi ya ngapi darasani?
Sasa umesikia?
Dada ameongea kitu kizuri. Anasema ngoja.
Umesoma naye hata kama ni wa mwisho sema.
Ngoja, dada ameongea kitu kizuri. Anataka kujua utofauti wa usajili wa mwaka huu kati ya Yanga na Simba kwa wachezaji wa kigeni.
Na kuambiaje nasikika ndio uporojo unaongea.
Unali?
Unaongea porojo.
Hawa hapa.
Nakwambia miemko inawasumbua, miemko inawasumbua.
Na Mo amesema kwa hataweka pesa tena katika msimu huu.
Kakwambia wewe.
Kwani mbona huyu anapenda kuizungumzia sana Mo? Si hatujamtaja Garibu tangu umeanza kutuhoji. Ina maana Mo ni mtu mkubwa sana eh? Umekubali eh? Umekubali eh? Hatujamtaja Garibu sisi hapa.
Garibu
Hatujamtaja Engineer Hersi. Lakini yeye utasikia oh Mo, sio nini, mtu mkubwa sana.
unamtaja, una kibali cha mtaja. Unajua umesikia? Garibu, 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 Garibu umesikia?
Mimi nafikiri mjomba wake Huyu mjomba wake anafanya kazi kwa Mo. Yaani huyu juzi tu katoka kuomba nauli ya kwenda shule akafundisha wanafunzi, mshahara bado hujaingia kwenye akaunti yake, lakini ile hela aliopewa ya nauli shilingi 5,000, mjomba wake kapata mshahara kwa Mo. Nakwambia huyu maana ni mtu wa porojo, na mimi namwambia porojo zake kwamba zitamponza. Mjomba wako atatimuliwa kazi pale.
Yaani umesikia?
Mheshimu sana Mo, Mo mtu mkubwa kwenye nchi.
Umeona? Unajua unapomtaja usimtaje Mo, unamtaja bilionea. Umepata? Mtaje bilionea kwa sababu ni azi yake. Unapomtaja mimi usimtaje yule, mtaja mwalimu, ndo azi yangu. Pole. Kambole akiwa Zesco 2018-19 ndo ameweka rekodi katika ligi ya Zambia. Misimu mingi kapiga goli 39. Hajawahi kufungwa katika ligi ya Zambia. Akiwa pale Zesco, umenipata? Akiwa katika mashindano ya CAF ndani ya dakika 5 katika goli 3. Atiki mpaka sasa hivi hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa. Mpaka sumbua, umesikia? Mchezaji yoyote umeona anaenda Afrika Kusini, anapata nafasi ya kucheza. Atoi kwa mkopo kama Miquissone, atoi kwa mkopo kama Morrison, anacheza mpaka mkataba unaisha. Muheshimu. Huyo ndo Kambole ndo atakuja kutubeba. Yule ambaye kwa mabeki hawa vuta sigara hawa, hawa kina Inonga hawa, sio kina nani hawa?
Haya, msimu ujao kutakuwa na VAR uwanjani. Tumeona msimu uliopita walikuwa na makosa mengi sana, lakini sasa hivi tunaenda kutumia VAR. Mnazungumziaje ujio wa VAR?
Mwasikia VAR ndio. Kama ligi itaendelea hivi na VAR.
Kwa international game
Kama VAR ikiendelea ambayo itasaidia sisi, ndio. Lakini kama ikitokea VAR ndo kama ile mechi ya Orlando, watu wanaizima. Hatuhitaji. Mtu anaenda kufunga anakataa. Au kama RS Berkane hapa anadhulumiwa na Simba, si ndio?
Lakini mwalimu, nakumbuka ile mechi ya Yanga na Namungo kilichotokea pale, ile penalty Yanga ilisemekana kwamba amepewa, haikuwa penalty halali ambayo ilikuwa ni ya Faisal alidondoshwa. Sasa hivi wanaenda kutumia VAR, inakuwaje?
Au kiniambia ile penalti sio halali kwa sababu Mungu hapendi dhuluma. Yaani kama kitu sio halali, Mungu anamalizana pale pale. Yaani ukiona umepata goli, ni penalti na kupata goli, maana yake ni halali, Mungu analizika.
Jibu swali, jibu swali. Ile penalti ilikuwa ni halali sio halali?
Kwa maana yake ile penalti, msikia? Penalti ni halali, ndio maana refari akaiweka pale. Umepata? Penalti ni halali, refari akaiweka pale na Mungu akatia tiki. Kwa Mungu hapendi dhuluma.
Kama ile ya Faisal ni halali, na maana zile za Simba ni halali sio halali?
Dada.
Yale magoli.
Penalti za Simba zile zilikuwa ni halali sio halali?
Na zile kadi nyekundu mlizokuwa mnazilalamikia.
Zilikuwa halali sio halali?
Unashindwa kuelewa hivi. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Maana waliandaa press conference kabisa
Ama umesikia?
Kwa ajili ya Simba.
kwa ajili ya kuzungumzia magoli ya Simba. Sasa sijaelewa ni halali au sio halali, kwa sababu yalikuwa yanapatikana na kadi nyekundu zilikuwa zinatoka.
Umeniuliza swali zuri sana. Umeniambia penalti ya Faisal, si ndio? Umeniambia ni halali au si halali, si ndio? Lakini ukuniuliza penalti ya Simba na Mbeya City. Subiri kwanza, kuniuliza penalti ya Simba Mbeya City, labda kuniuliza penalti ya Simba na Prison, ungeniuliza ningekwambia ni halali au sio halali. Jambo la msingi mimi nasema TFF wamefanya jambo kubwa sana, tunataka tuwape credit. Kama VAR inakuja katika nchi yetu, kama jana tulivyoona pale, na kama tukaendelea vile, kwa maana yake mpira wetu unakuwa unaenda juu zaidi. Lakini nasema VAR itumike maana yake katika matukio yote. Yasitokee kama matukio ambayo yalitokea Simba na Berkane pale, mtu anafunga goli, refa anashinda kwa VAR. Hatutaki hayo mambo. Kama VAR ipo itumike na iendelee. Si umeelewa? Lakini nataka nikwambie kitu mzee baba. Hawa Simba wajue sisi tuna Mayele, tuna Morrison, tuna Aziz, tunaita mma. Sema mma. Hiyo mma maana yake mtani mwakani atasema maji ataita mma. Udadadake. Maji ataita mma. Achukue kombe lote, hata Mapinduzi achukui.
Wachezaji wake wote wanaowataja hawana rekodi zozote zinazoweza kumfanya Simba atetemeke nao. Sisi tushakutana na wachezaji huko akina Maluani, tushakutana na watu akina Ajay huko. Nadhani wamfahamu Ajay. Ajay ni midfield yupo Ahali pale, lakini alikuwa anacheza na Mkude akawa anapoteana. Kwa hiyo hawa wachezaji wanaowataja ni wachezaji roko ambao yani hatuna hata wasiwasi nao, tunasubiri ligi ianze.
Kwa hiyo kati ya hawa wachezaji waliosajiliwa hamna hata mchezaji mwenye magoli matatu hivi matano.
Huyo ngoja kwanza. Anasemaje Mayele? Mayele ndio anapiga milioni 11.
Tulia, mbona wewe unapewa nafasi unazungumza?
Wewe unamzungumzaje Mayele? Mayele si ndio
Umenioji swali gani?
Nimekuuliza hivi, wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, hamna mchezaji ambaye ana goli 5, 4?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga, sidhani kama kuna mchezaji ambaye amefikisha goli 10. Sidhani. Kwa sababu huyo
Hawa watano tu unazungumzia.
Bigirimana mechi zote ambazo amecheza na hizo nchi anazotajwa kwamba alienda sijui sehemu gani sijui sehemu gani, alikuwa anapelekwa kwa mkopo. Yaani mkopo unatoka hapa unahamishwa, ukirudi tena kwenye timu yako unapelekwa tena mkopo sehemu nyingine. Yaani mpaka anarudi kwenda kwao hapo Burundi. Yaani yeye ni mwendo wa mkopo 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 mkopo. Sikiliza. Sikiliza. Hiyo Uingereza anaozungumzia huyu amecheza 2011. Ni miaka 11 ya mtoto, hata huyu hajazaliwa. Wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi mjomba?
11.
11. Yaani huyu hapa ndo yuko mimba, ndo huyo una mchezaji wao yupo Newcastle. Si unanielewa? Kwa hiyo ninachokuambia dada yangu, rekodi za wachezaji wa Simba ambao wamesajiliwa na kutajia Augustine Okrah msimu uliopita amefunga magoli 14 assist 3. Sawa sawa na wastani wa magoli 17. Wakati yupo Sudani, Al Hilal ya Sudani, Amechukua mechi 8 man of the match, yani ni mchezaji bora wa mchezo. Sio, unanielewa dadangu? Mechi 8 mfululizo. Hata kama haikuwa mfululizo lakini mpaka ligi inaisha mechi 8 amechukua mchezaji bora wa mechi wakati anacheza Sudan. Na sio mwaka juzi, na sio labda miaka 20 au 10 iliyopita kama mchezaji wao. Ni mwaka juzi 2019. Hiyo nakupa. Kwa hiyo hawa wakae wapigizane kelele, waongee wanaoyaongea. In short kwamba hizi ni porojo na mihemko, kwa sababu wao kusajili wachezaji ambao wana majina kwao ni mara yao ya kwanza. Kuna mtu anaitwa Moses Phiri, wanamjua aliwafanya nini kwenye siku ya wananchi. Sijui unanielewa? Wanajua aliwafanya nini. Kwa hiyo wakae watulie na rekodi zao za wachezaji wao waliocheza mechi 141, magoli 3, alafu kisingizio kwamba ni midfielder. N'Golo Kante wa Chelsea ni midfielder, lakini ukiingia kwenye rekodi zake za magoli aliyofunga, ana magoli mengi kuliko striker wa Yanga.
Alafu na pia waelewe kwamba hivi Simba tuko Misri.
Waelewe kwamba
Kuna vifaa vinatua kule. Bobo bobo bobos. Kuna vifaa vina bobo bobo bobos.
Bado wangapi?
Waelewe hivyo.
kuna vifaa vitatu vinatua huko. Kwa hiyo wakae
Waelewe.
Umesikia?
watulie.
Waelewe.
Dada yangu mimi naona inatosha, nimeongea sana.
Umesikia? Amezungumza vitu vizuri sana. Amezungumza Okra na goli 11, si ndio? Lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Saponga anatoka Rwanda, ni Mgana. Alikuwa mfungaji bora, amekuja Bongo amefanya ameshindwa. Kuna Balinya ametoka Uganda, amekuja Bongo ameshindwa. Umeelewa? Sisi tunamwangalia full package, mchezaji ambaye ana full package. Mchezaji mzuri hawezi kutoka Ghana akaja Tanzania kucheza. Mchezaji mzuri. Nakwambia kwa mchezaji mzuri. Ndio maana nakwambia mchezaji kama angekuwa mzuri angeenda kokote, angeenda Uingereza, angeenda wapi? Hawezi kushindwa Sudan, mchezaji mzuri. Mimi nakwambia muda utaamua. Yule ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana kama timu ya taifa ya Ghana ataitwa, hawezi kuitwa tena. Kwa mfano wewe unafahamu hapa Tanzania, Amoa alikuwa ni beki wa Ghana, aliitwa timu ya taifa ya Ghana. Umesikia? Abaloa alikuwa kipa timu ya taifa hapa ya Azam, aliitwa timu ya taifa ya Ghana. Kwa yule ni mchezaji wa kawaida. Na sisi vile vile tunataka katika msimu huu. Mtani si yuko Misri. Mtani si yuko Misri. Mtani si yuko Misri. Tunamwombea tarehe 13. Tarehe 13 kuna vitu viwili. Mtani asiingize timu au aingize apigwe goli 2-0. Yaani mwenyewe achague chochote. Mtani aingize timu apigwe 2-0 au asiingize timu apigwe faini. Ana timu. Wewe unamuonaje huyu? Unamuonaje huyu?
Unaona gazeti la Champion hapa nakwambia huyu kwenye picha tunamuona nani Azizi Ki, lakini hapa imeandikwa kulia unapigwa, kushoto unalia unapigwa. Nani anayepigwa sasa?
Sasa hapa sasa naambiwa mtani. Huyu Aziz Ki ndo alimpiga hapa mtani hapa katika shirikisho goli 1-0 linonga na analambwa shindo. Na kule akampiga kule Benin ushasahau Ivory Coast. Kwa kulia una Morrison ambao anasababisha Simba ingia hatua ya makundi shirikisho robo finali shirikisho kama unakumbuka. Simba alicheza na Dwellers hapa shirikisho unakumbuka? Goli 3. Morrison kati ya goli 2, moja akampa Kagere. Simba wanatafuta pointi 1 katika hatua ya makundi na St. John Marine. Kule akaingia dakika 77 pia akapiga kichwa akaingia goli, Simba akaingia robo finali. Hapa robo finali hapa anamaliza na Orlando hapa. Morrison anachukua kijiji moja moja zaidi ya mwingine. Anapigwa penalti, Simba anapata goli 1-0. Kwa hapa maana nakwambia kulia una Morrison, kushoto una Messi. Huyu anaitwa Aziz Ki, anaitwa Messi mweusi.
Hapa kuna taarifa nyingine inasema kwamba Simba wafikia hoteli ya Kishua Misri. Lakini tunaona Young African bado wako hapa Bongo tu. Mnaenda lini pre-season?
Wamesema Simba amegea hoteli ya Kishua, si ndio? Hoteli ya nyota ngapi? Unajua hoteli ina hadhi. Kuna nyota 1, nyota 2, nyota 3, nyota 4, nyota 5. Pale Afiki Town pale, Afiki Town pale ni hoteli ni zaidi ya nyota 7.
Kuna kitu kimoja umesikia? Samahani kidogo, samahani kidogo. Samahani, kuna kitu kimoja ambacho inabidi kama ni kizuri sifia. Kama kizuri kielezeka katika uzuri wake, usikatae uzuri.
Kama Aziz Ki.
Aziz Ki usikatae kama hoteli wa sehemu waliofikia Simba usikatae. Si nyota ngapi za kwako wewe.
Mimi mumesikia?
Lakini hoteli yoyote iliyopo huko ugaibuni huko sio unavyoiongelea wewe.
Ndio hizo ambazo alizokimbia Msuva.
Sio unavyoongelea wewe.
Ndio hizo hoteli ambazo alizokimbia Msuva.
Sio Morocco, sio Morocco. Hiyo ni Misri. Sio Morocco.
Umesikia ndani kusaidie basi.
Egypt.
Ngoja nikusaidie basi, ngoja nikusaidie wewe hujui chochote.
Ulaya ile.
Umesikia nataka kusaidie chochote, nataka kusaidie chochote.
Ile Ulaya.
Egypt ipo Ulaya, Morocco ndio imepakana na Hispania.
Sasa Ulaya ya Afrika, Ulaya ya Afrika.
Oh, hujui bwana, uniulize mimi mwalimu. Sio Ulaya Afrika. Umesikia? Morocco. Kijiografia Morocco inatakiwa iwe bara Ulaya kwa ajili ya mipaka.
Siongelei Morocco.
Au umesikia? Huyu sio mimi
Naongelea Egypt, naongelea Egypt.
Egypt uchumi wa ngapi? Ni uchumi wa ngapi ni Afrika?
Naongelea Egypt. Hata mazingira yaliyopo kule.
Hakuna. Yaani umesikia huyu afahamu. Kuna nchi inaitwa BRICS, sawa?
Kuna nchi ambazo zinakuja kwa uchumi mkubwa ambao na mwaka umeitwa. Kuna BRICS, kuna British, kuna Russia, kuna Italia, kuna India, kuna Afrika Kusini na Morocco wameingiza inaitwa BRICS. Umeipata? Kwa Misri haiko bora kuliko Morocco kwa uchumi. Unaposema ndio maana Morocco wachezaji wengi umesikia?
Kuna kitu kimoja naomba nielewe.
Morocco ndio maana wachezaji wengi wanaenda Ulaya kwa sababu gani?
Kuna kitu kimoja naomba nielewe.
Misri
Mimi naongelea hivi, kitu kizuri naomba usikikatae, kikubali.
unaambia
Morocco nani mimi sio ile hoteli.
Misri Ulaya, wewe hujatembea, niulize mimi nimetembea.
Kwani mwalimu, Yanga wanaenda wapi pre-season? Mbona unakwepa ile swali?
Yanga senda Uturuki. Takishi.
Lini?
Takishi tarehe 20.
Mama yangu.
Lini?
Tarehe 20.
Tarehe 20 ndio alisema wanaenda.
Sababu wachezaji wanaingia kambi tarehe 20. Tarehe 21 tunaenda Turkish Uturuki.
Wapi?
Turkish. Sema Turkish.
Morogoro.
Turkish.
Morogoro.
Inaitwa Turkish.
Morogoro.
Turkish. Sema Turkish.
Morogoro.
Unasikia?
Morogoro
Wewe ujue unajichosha.
Morogoro.
Kuna watu wewe wakubishana nao.
Morogoro.
Bishana na Costi. Costi walishika zamana yako. Costi alishika zamana ya ubingwa, Costi alishika zamana ya FA. Unabishana na mtu kwenye ligi hata sekunde moja hajakaa pale juu, unakwenda kubishana naye, unaumiza kichwa.
Hapa amekaa Yanga, amekaa Yanga.
Eh?
Amekaa Yanga.
Mtani gani mchoyo? Huyu mtani mchoyo. Kampa Mbeya City, kampa Kagera, kampa Tanzania Prison, wewe kakunyima, lakini umifosi ukampiga Mazabauni, ukampiga Kibla. Yaani namaanisha kwamba umempiga kwenye nusu fainali FA na ukampiga kwenye ngao ya hisani. Wakagoma kuvaa medali pale Taifa. Au kumbuki?
Kumbuka na
Wamegoma kuvaa medali. Sasa sio watu wa kubishana nao, at least kidogo.
ndio maana hawa nimwambia hawa level yao ni Malindi nafasi ya pili. AS Kigali ya kule Rwanda na Express
At least kidogo bishana na Coast. Unajua msimu uliopita, unasikia? Msimu uliopita baada ya usajili walisema tungoje inyeshe.
Tuje makukuja.
Ikanyesha. Si umeona kulipovuja?
Ni kweli.
Okay. Tumalizie hii tarehe 13 tena mnakutana Simba na Yanga pale kwa Mkapa kwenye ngao ya jamii.
Sisi huu ni utamu wetu dada. Huu ni utamu wetu, yani hautusumbui. Huu ni utamu wetu. Yaani huu ni utamu wetu, ni kaubavu. Ni kaubavu kwa kushoto. Si tarehe 13 tunaweka tena. Morrison katoka Yanga, wakati yuko Yanga kawafunga Simba. Kaenda Simba kashindwa kuwafunga Yanga. Lakini hiyo ngao hiyo hapo hiyo. Morrison lazima akanyage.
Hiyo ngao la Mose lazima kanyage.
Morrison lazima akanyage.
Akanyage nini? Akanyage nini?
Yaani lazima akufunge.
Ah, nifunge. Lazima nifunge.
Lazima akufunge.
Asiponifunga kwa nini?
Atakufunga. Hawezi kukosa.
Kwa nini anifunge?
Hawezi kukukosa.
Una timu gani sasa kukose? Yaani una timu gani ya kukose Morrison?
Mjomba.
Yaani una beki gani ambao kumzuia Morrison?
Sikiliza nikwambie.
Yaani una beki gani wa kumzuia Morrison?
Nasikia. Umesikia?
Yaani una beki gani wa kumzuia Aziz Ki? Una beki gani wa kumzuia Morrison?
Naomba mimi naongea kauli moja. Tarehe 13. Tarehe 13. Naomba uje hapa tarehe 14. Yaani nakuomba uje hapa tarehe 14.
Kwa sababu ndo Mwafrika mwenye pesa ambazo anaweza kuzipanga hapa mpaka afika kwa Mungu peke yake. Kwa huyu kajaja kwa bahati mbaya. Sasa ujiulize, namba 2 na Shabani Juma mzee baba. Namba 7 na Morrison. Shabani Juma muda wote anamwaga maji anazoea mwenyewe.
Anamwaga maji.
Anamwaga maji anazoea mwenyewe. Huku namba 3 na Jose Lamosa. Namba 11 Aziz Ki. Unajua kwa sababu gani?
Na sisi tuongee na sio.
Soko subiri kwanza.
Umeongea kitu kimoja. Tatizo nyie.
Kwanza unaongea kama nani? Umesikia?
Na
Unaongea kama nani? Mimi naongea hapa ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ninaongea hapa ni bingwa wa FA. Ninaongea hapa ni bingwa wa ngao ya jamii.
Kwa mwalimu apate nafasi ya kuongea chochote.
Nani? Hawa umesikia? Hawa umesikia? Hawa uwezo wao. Hawa uwezo wao naongea na Malindi nafasi ya pili. Hawa uwezo wao naongea na Kigali nafasi ya pili. Mimi azi yangu naongea na Man City, si.
piga naye story, piga naye story.
Mimi naongea na Man City bingwa. Ninaongea na Bayern Munich bingwa, ninaongea na PSG bingwa, naongea na Madrid bingwa, wenzangu tunakaa hivi tunaongea wote. Siwezi kuongea na mtani Simba. Huyo hana tofauti na muuza vitumbua.
Tumsikie mtani anasemaje.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Namuomba kitu kimoja.
Dada, wewe ni host au?
Osti.
Kwa nini unatoa nafasi kwa mtu mmoja?
Si watu walikuwa wanaongea hapa na.
Sasa huyu ni porojo. Yaani nakwambia huyu ni porojo. Huwezi kuzungumza kwamba Haribu ni tajiri katika nchi hii. Kwanza jambo la aibu. Kuna matajiri kwenye hii nchi ambao wamekaa wanasifiwa na watu wengine na matajiri wenzao.
Yeah. Na watu wengine, yeah.
Sio wanasifiwa na watu kama hao wenye porojo.
Sio sifa na mtu ambaye amevaa jezi.
Umenielewa? Huyu kinachomponza ni ule ushabiki na yule mtu ndo mtu ambaye ameifanya yeye anapata furaha. Kwa hiyo
Lakini wewe ukipewa nafasi ya kumzungumzia Mo utamzungumziaje?
namzungumzia kwa mazuri, namzungumzia na kwa vitu ambavyo vinamfaa na vitu ambavyo mtu wowote anaweza kukaa pembeni akasema ni kweli.
Na takwimu ambazo zipo.
Umenielewa? Na takwimu ambazo zipo.
Ambazo yeah.
Wewe mwenyewe unafahamu kwamba tajiri Mo ni tajiri wa aina gani nchi hii.
Aina gani? Yeah.
Sijui unaelewa? Huyu hiyo GSM anaoisifia hata kwenye orodha ya matajiri kwenye nchi hii hayupo.
Haipo.
Yaani hiyo nikupe tu. Japo kuwa ni tajiri kama tunavyofahamu, kama matajiri wengine.
Sio maskini. Sio maskini ila ni tajiri.
Sijui unanielewa? Twende kwenye soka sasa.
Lakini tofauti
Huyu amechukua ubingwa wa FA, amechukua ubingwa wa ligi. Sijui unanielewa?
Lakini hana rekodi ambazo amezifanya Simba.
Yeah.
Mpaka amechukua goal.
Ngoja tunasaidiana.
Umeongea, tukusikiliza, umeongea.
Subiri kwanza. Huyu anasema ana rekodi, si ndio? Awambie rekodi gani ya Simba ambayo Yanga hajaifanya.
Haya sawa.
Taja.
Tunarudi.
Ataje.
Si anataka rekodi ambazo tunataka rekodi ambazo yeye zimemfanya aonekane kwamba ni bora katika watu ambao wamedrop kwenye ubora.
Msikilize sana ongea.
Simba amechukua ubingwa misimu minne mfululizo. Msimu wa kwanza mfungaji bora Emmanuel Okwi, msimu wa pili Meddie Kagere, msimu wa tatu Meddie Kagere, msimu wa nne John Raphael Bocco. Uongo kweli? Huo ni ubora tosha huo. Kwa nini? Ni ubora. Tunaenda kwenye FA. Kwenye FA hiyo ambayo yeye anasema amechukua ubingwa wa FA ambayo ni Azam Federation Cup. Huyu amechukua ubingwa lakini mfungaji bora wa yale mashindano katoka Coastal Union. Lakini Simba haijawahi kufanya hivyo kwenye ubora wake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huyu ni porojo papa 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 papa. Kiufupi kwamba ngoja, kiufupi kwamba amechukua ubingwa, sisi mtani tunampongeza.
Mwesikia. Ngoja kwanza, ngoja nimsaidie. Mwesikia kitu kimoja.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara amechukua ubingwa, hajafikisha magoli 50.
Mwesikia sia kwanza.
Unakubali?
Timu ziko ngapi? Muulize msimu wa timu ngapi?
Simba imefikisha magoli 50, timu zipo 18, tena 50 ni zaidi ya 50.
Timu ngapi? Mwaka gani?
Timu zipo?
Mwaka gani?
Yeye timu 16, basi angefikisha 50.
Swali je, umesikia swali jepesi, si ndio? Swali umesikia swali jepesi. Yanga ndio timu ambayo imeweka rekodi duniani kwa mwaka huu bila kufungwa, unbeaten.
Lakini kuna timu
Duniani, dunia nzima. Yaani FA hajafungwa, Ngao Jamii hajafungwa, ligi kuu hajafungwa duniani.
isha kutokea kwa Simba pia na Azam pia.
So umesikia kwa Simba katika mashindano, umesikia vipi?
Hakuna ligi inaitwa ngao ya jamii.
Mashindano nimesema mashindano.
Hakuna ligi inaitwa ngao ya jamii.
Nimesema hivi, ni ligi kuu hajafungwa, FA hajafungwa, Ngao Jamii hajafungwa.
Alafu pili,
Umenipata?
umesikia?
Yanga ishachukua ubingwa mara 5 mfululizo bila kufungwa.
Hakuna ligi.
Mwaka 81, 82, 83, 84, 85.
Usitumie nguvu kubwa.
Umeelewa? Hizo ni rekodi.
Usitumie nguvu kubwa.
Yanga umesikia? Yanga ndio timu ambayo imechukua makombe mengi huko timu yoyote katika nchi hii.
Usitumie nguvu kubwa. Mtani, usitumie nguvu kubwa.
Umeelewa? Yanga amechukua makombe 80, Simba 55.
Taratibu, unapotoa rekodi zako, unapotoa takwimu zako, usitumie nguvu kubwa.
Umeelewa? Kwa unapotaka kwa nini?
Unapotoa takwimu zako, usitumie nguvu kubwa. Ongea taratibu. Hebu nielimishe.
Ubingwa?
Mara 28.
Achana na hivyo. Huyu anasema ubingwa mara 28.
Nampa kongole.
Umesikia anataka ubingwa mara 28, wewe mara ngapi?
Nampa kongole kwa hilo. Nakupa kongole kwa hilo.
Asante, wewe mara ngapi ubingwa ligi kuu?
Sikiliza.
Haujajibu swali. Mara ngapi ubingwa ligi kuu?
Iwe mara 24, iwe mara 25,
Mara 24, mara 24. Uchukua mara 24 una timu gani wewe?
nakupa kongole.
Una nani? Una AZIZI KI? Una Mayele? Una nani unachukua mara 24? Una mchezaji gani?
Kaenda kwenye porojo.
Una sikiliza brother, sikiliza nakwambia kweli. Mimi na mchezaji nimemsajili Uingereza.
Dada, mimi naona niishie hapa.
Yeye na nani?
Mimi naona mmekuja leo mmuoje.
Uingereza nani huyo?
Kuda dake. Anaitwa David Mana.
Hamjaja kwa ajili ya kutaka habari.
Bigimana, Uingereza.
Kuda dake.
Hamjaja kwa ajili ya kutaka maelezo kutoka kwa washabiki tofauti tofauti wa vilabu vya nchi hii.
Wewe shabiki wa timu gani?
Najua umekuja kutaka porojo za huyu mtu.
Wewe huyu mshabiki wa timu gani?
Endelea kumuoji, mposti kwenye mtandao huko, muendelee kupata followers na porojo zake.
Yani mwesikia. Hizi ndio hoja ambazo zipo kwa wana Simba. Wana Simba wana hoja kwa sababu gani? Simba msimu huu wamepoteza kila kitu. Ana ngao ya jamii, ana ligi kuu, ana FA.
Simba hatujapoteza. Simba hatujapoteza.
Umepata? Wanajificha katika porojo namna hiyo.
Simba hatujapoteza.
Na sisi tunasema hivi, si ndio?
Simba hatujapoteza.
Timu ambayo iko serious haiwezi kwenda Misri, hauna kocha makipa, hauna fitness. Unaenda Misri kumwona Firauni, wewe uko serious. Umeelewa? Timu iko serious na maisha usajili, unakuwa na wachezaji wa maana ambao utasaidia. Kwa sisi tunasema mtani msimu huu utakuwa una tofauti na muuza vitumbua. Umeelewa? Kamwaga vitumbua anakuambia vitumbua silipi na polisi siendi. Utalipa msimu huu. Kwa Simba huyu, Simba huyu.
Umesikia?
Simba. Wewe usiseme unaondoka. Hey.
Umenigusa. Unajua mtani wako ni mtu ambaye anakuchokoza. Anaweza kaongea neno likawa kama lile la ovyo ovyo, lakini likakugusa ili umjibu. Najua alikuwa anataka nimjibu. Timu kubwa siku zote inafanya pre-season. Haijalishi Manchester wana wachezaji ambao bado hawajajiunga na timu mpaka sasa hivi. Lakini mimi na wewe tunavyoongea wapo Australia. Uongo kweli?
Kweli.
Na juzi wamecheza na Melbourne Victory kutoka Australia, inashiriki ligi kuu ya Australia. Wamecheza wamewafunga 4. Lakini Dijon ambao wanamtaka hayupo. Nani nafikiri mpaka Eriksen. Unamfahamu Eriksen ambaye alikuwa mchezaji wa Spurs. Msimu uliopita alikuwa Brentford ya Uingereza. Mpaka sasa hivi hajajiunga na timu, lakini Manchester ipo pre-season ya Australia.
Hoja yako ni nini?
Haya mambo ya kutuambia sijui mchezaji fulani hayupo, sijui mchezaji fulani, sijui kiungo, sijui benchi la ufundi, hayo ni mambo kila timu ina watu mbadala kwenye nafasi.
Hoja yako ni nini? So nimesema mchezaji fulani hayupo. Nimesema
Na ndio maana leo hii ukija Simba kuna Kennedy Juma, kuna Inonga, kuna
Ndo daktari hayo.
namaanisha kwamba kila nafasi ina mbadala.
Ndo daktari. Yaani hoja ya msingi umesikia?
Kila nafasi Siwezi kukutajia daktari mbadala wa timu kwa sababu simfahamu.
Hoja ya msingi tumemuuliza hivi. Hoja ya msingi tumeuliza Simba wanaenda pre-season hawana kocha wa makipa. Na subiri kwanza, tuambie mbadala ni nani?
Kila nafasi ina mbadala, kila nafasi ina mbadala.
Mtaje.
Mimi siwezi kumtaja kwa sababu sipo kwenye combination ya uongozi wa Simba.
Kwa sababu hawana, umesikia? Hawana.
Wewe unasema hawana, wewe ndio mwenye timu.
Umesikia? Mpaka sasa hivi Simba wenyewe baba jana amezungumza.
Watu wamesafiri wameenda Misri.
Umesikia? Baba amezungumza. Onda mimi kumuona Firauni.
Wewe unapiga hesabu za kwenda Morogoro. Nani timu kubwa hapo?
Firauni unaenda kumuona Firauni. Timu kubwa na jaji kwa makombe. Timu kubwa jaji kwa pre-season maana yake ni nini?
Sasa kati yako wewe na mimi nani
Ngoja kwanza.
Kwani Yanga pre-season wanaenda wapi?
Ngoja kwanza. Pre-season maana yake ni nini? Yaani pre-season kwa maana yake ni nini? Inawezekana lugha ya kigeni kwa hujui.
Pre-season maana yake nini?
Yaani kwa tafsiri yako wewe.
Labda unitafsirie wewe mwalimu, maana wewe ni mwalimu. Niendelee kunifundisha. Maana wewe ni mwalimu, endelee kunifundisha.
Asante sana kwa sababu umekubali.
Ni mwalimu sio mwalimu? Ah, nifundishe wewe.
Mimi ni mwalimu. Pre-season maana yake ni maandalizi.
Na leo sijui kama umeenda kufundisha tusheni leo.
Umepata? Maandalizi. Unajua maana maandalizi? Maandalizi maana yake unaweza kukaa sehemu yoyote. Unaweza kaa Zanzibar, Morogoro au wapi. Sawa? Mtu akienda Misri wapi? Maandalizi. Kwa pre-season maana yake sio eneo. Unaweza kama hata kaa hapa kwangu hapa ukafanya maandalizi. Hiyo inaitwa pre-season. Sasa hawa wamekalilishwa duniani. Ukiambia pre-season mpaka uende Marekani. Hizi ndo akili ambazo wana Simba wanazo ambao wameshikishwa.
Kwa kauli hiyo mwalimu, ina maana Yanga atenda Morogoro kwenye pre-season yake.
Sio Morogoro kwa mfano pre-season, si ndio? Na bahati mbaya hujafika Avic Town. Avic Town mimi nimefika, nimetembea Paris Ufaransa. Nimetembea Marekani. Sawa? Sehemu hizo ambazo nimetembea, kama hujafika Avic Town au kama hujafika Ufaransa, nenda Avic Town. Kuna kila kitu. Brother, kama hujafika Paris, beautiful city, mji mzuri wote duniani, nenda Avic Town.
Kwa msimu huu pre-season iko pale Avic Town.
Kwa hiyo Avic Town unaweza kufanisha na Misri kule mzee baba kwa Firauni.
Sasa dada, mimi nakwambiaje, huyu porojo zake zitakuja kumponza.
Kwa Firauni.
Avic Town anaoizungumzia yeye, yani ni sehemu ambayo ina mivumbi mpaka inasababisha wachezaji wanapata mafua. Mimi nimetembea Avic Town, nimeenda mpaka sehemu moja.
Kwani muoneshe. Wewe una kibali
Najua nyinyi ni watu wa media, lakini nitakutajia sehemu moja japo kuwa si rasmi kwa hapa matangazo. Kuna sehemu moja inaitwa Dar es Salaam Zoo. Yaani mtu ukimpeleka siku ya kwanza kama hajaingia mule ndani Dar es Salaam Zoo akapata vitu ambavyo anavienjoy mule ndani, basi ukimpeleka njiani anaweza kukuambia turudi.
nampa hela akitaja Avic Town una magati mangapi nampa hela.
Yaani kabla hujafika Dar es Salaam Zoo ambako unapita Avic Town, anaweza kukuambia turudi.
Wewe Avic Town unapajua wewe. Wewe una kibali.
Ni sehemu ambayo ya ovyo ni kiufupi.
Una kibali uende Avic Town, una kibali wewe. Una kibali uende Avic Town.
Usalama wenyewe ni mdogo.
Wewe huyu akitaja mageti mangapi Avic Town?
Sasa hivi ni msimu wa Ndondo Cup.
Nampa 10,000.
Msimu wa Ndondo Cup mimi natumaini Falujeuli wale watakaa kambi moja na Yanga. Falujeuli wale wa Vingunguti pale watakaa kambi moja na Yanga kwa sababu Morogoro ni sehemu pekee ambayo Falujeuli ndo anaweza kwenda kuweka kambi kwa nauli na kipato chao walichokuwa nacho. Lakini Simba hawawezi kusafiri na timu yoyote kwenye nchi hii tofauti na Azam kwenda Misri.
Hivi tuzungumzie usajili wa ambao wameufanya Young African wa Azizi Ki. Ni kweli Azizi Ki alihitajika na Simba na wakamkosa kutokana na dau ambalo alipewa?
Watu muoneshe.
Simba hajawahi kumhitaji Aziz Ki.
Ngoja kwa tumuoneshe na kitu. Ngoja kwanza.
Simba hajawahi kumhitaji Aziz Ki. Mimi nakubali kwamba Simba yangu ilikuwa inahitaji Adebayo, na Adebayo mwenyewe alikuwa anapost kwenye mitandao kwamba anaipenda timu yetu na mambo mengine, na hata tukiwa Simba inaingia uwanjani alikuwa anatoa kwamba nawatakia kila laheri mshinde mchezo wenu. Ni mchezaji ambaye hata yeye mwenyewe pia alionyesha nia ya kuja huku, lakini dau hapa
Lakini wengi walisema ile sio akaunti ya Adebayo.
Umesikia? Ngoja kwanza. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani anasema nani huyu? Huyu ni Ahmed Ally anasemaje kuhusu Aziz Ki?
anasemaje?
Msikilize Ahmed Ally anasemaje kuhusu Aziz Ki?
Anasemaje? Weka, umesikia?
Msikilize. Umesikia?
Weka.
Msikie anasemaje? Tuna ndoto.
Unasikia wewe tu.
Si huyu hapa anasemaje Ahmed Ally? Si huyu hapa anasemaje?
Huyo hapo unasemaje wewe?
Ahmed Ally anasema ana ndoto kuwa na mchezaji Aziz Ki.
Tuambie wewe anachosema.
Umepata? Huyu ni Ahmed Ally anasema ana ndoto. Ambaye ni afisa habari anazungumza kwa niaba yao mashabiki wote wa Simba.
Kwa hiyo kama nani?
Ana maana kwa sababu gani? Aziz Ki ni mchezaji ambao ni gharama kuliko yoyote katika Tanzania. Kwa jambo la kwanza, Aziz Ki ndo mchezaji ambaye amewasumbua Simba katika mashindano ya shirikisho. Kapiga huku na kule. Umeelewa? Kwa hakuna timu yoyote barani Afrika ambayo
Kamsumbua Simba, kaifikisha timu yake wapi? Kaisumbua Simba. Timu yake imefika wapi?
timu gani? Kwa hiyo Simba imefika wapi?
Hiyo iliyomsumbua
Simba imefika wapi? Simba imefika wapi?
imefika robo finali.
Imefika robo finali.
Imefanyaje ile nani?
Robo finali.
Imefanyaje?
Imefika robo finali.
Imechukua mpunga.
Mpunga shilingi ngapi?
Imechukua mpunga.
Bilioni 1.4.
Unataka jua shilingi mpunga.
Milioni wote ni wewe nini una kibali?
Nimechukua sikiliza, nimechukua milioni 800.
Wewe umesikia robo finali, umesikia robo finali.
Nimechukua milioni 800.
Robo finali mimi ni nusu finali.
Mbona huyu mkorofi huyu?
Robo finali nimeshafika mpaka nusu finali, robo finali nasema robo finali.
Nusu finali imefika lini?
Umefika finali lini wewe?
Lini fika finali?
Nusu finali.
Wewe mwaka 75 umezaliwa?
Mwaka 75 nimezulumiwa sana kotoko. Mimi sijazaliwa.
Baba yako mwenyewe anatafuna karanga kwa ajili yako.
Wewe.
Babake
Umesikia?
kipindi cha huko hapa.
Sikia ngoja kwa mwaka 75 Yanga ameshika nusu finali, mwaka 98 Yanga ameshatua robo finali, mwaka 16, 17 Yanga anacheza nusu robo finali hatua za makundi. Umenipata? Hiyo ndio timu kubwa, umeelewa?
Ya wapi hiyo robo finali yapi hiyo?
Hawa hawajawahi kufika kokote katika mashindano yoyote kujivunia zaidi ya sisi. Umeelewa? Hawajawahi. Sisi maana yake tunajivunia. Kwa umejua kitu kimoja.
Dada yangu naomba tarehe 14 uje
Tarehe 13 Masia.
Mimi
hapa.
Tarehe 13 Masia.
nitakuwepo.
Tarehe 13 ni vitu viwili.
Njoo hapa.
13 Masia.
Isitokee mkanikimbia.
13 ni vitu viwili. Simba aingie uwanja Taifa apigwe goli 2-0 au Simba asiingie apigwe faini. Achague mwenyewe, option kwake ni yeye.
Mimi nakwambia tarehe 14 njoo hapa.
Ana timu, ana nani wewe? Una nani? Una mchezaji kutoka Uingereza?
Usikimbie, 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 usikimbie.
Una nani? Una nani?
Nani mchezaji?
Una striker kama yeye?
Nani ni mcheza mpira? Nani mchezaji?
Una nani? Wewe una Boko na ana mechi 100 ana goli hata moja.
Nani mchezaji?
Una nani? Una mchezaji gani wewe?
Usimdharau Boko kakangu shangu.
Una nani? Yaani una mchezaji gani ambaye atakubeba unasema una nani?
Usimdharau Boko she wangu, usimdharau Boko she wangu.
Sasa kafanya nini msimu huu?
Na kafanya nini msimu huu?
Tunaenda na
Kafanya nini?
Useme msimu, useme msimu,
takwimu, kafanya nini?
Kwa sababu gani kumsajili Kiwembo?
usimdharau, usimdharau, usimdharau Boko.
Kafanya nini?
Wanamsajili Kiwembo sababu wanaona Boko hamna kitu.
Sikiliza, hawa walikuwa na steka, steka na power bank hapa, sawa? Ile power bank ndani alivyoipukutisha mpaka leo show hakuna. Ushaelewa? Na yule mtaalamu wake tayari is dead kitambo yani. Ushaelewa? Unachoongea kitu gani mjomba?
Kitu kimoja, nakwambia hivi mtani. Wewe hauna tofauti na yule abiria ambaye anasubiri meli katika mwendo kasi.
Swala kubwa ni kwamba tarehe 13 naomba dada yangu njoo hapa. Oya,
Mjomba,
13 utakuwepo wewe.
ingia hapa.
mimi nimekwambia wewe ni utamu wetu.
Tuombe Masia, tuombe si tarehe 13, tarehe 13.
Usikimbie, usikimbie, usikimbie.
Sawa. Mengi sana yamezungumzwa na mashabiki wa Simba na pamoja na mashabiki wa Yanga kuhusiana na usajili tu ambao unaendelea kwenye vilabu tofauti tofauti. Niko hapa Moshi Bar kwenye kituo ambacho magazeti yanauzika, sehemu ambayo mashabiki wengi ama wapenzi wa soka wanakutana hapa kwa ajili ya kusoma taarifa mbalimbali za michezo. Nimeongea nao mambo mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania, lakini wameweza kuzungumzia kuhusiana na timu zao hizi mbili. Sasa nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Naitwa Morasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Inos Town.
Majirani!